Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Gulamali. Namwita Mheshimiwa Cosato Chumi, Mheshimiwa Joseph Zacharias Kamonga ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi, japo sijafahamu ni dakika ngapi natakiwa kuchangia. Lakini itoshe tu kusema kwamba na mimi napongeza ofisi ya Waziri Mkuu na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba nzuri na pia kwa utendaji mzuri, lakini pia kwa yeye mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa jinsi alivyokuwa mtu rahimu na mtu ambaye anafikika hata ukiwa na jambo kwa ajili ya wananchi wako anakusikiliza na linapata ufumbuzi pale ambapo kuna changamoto. Kwa hiyo nawapongeza sana yeye na mawaziri wanaofanya kazi katika ofisi yake. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa sio mwingi wa fadhila kama sitampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo inafanyika katika sekta zote muhimu za afya, elimu, maji na barabara. Na kama alivyosema Mheshimiwa Sefu, kweli kabisa Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi, anaupiga mwingi kama Mayele, lakini pia anaupiga mwingi kama Clatous Chota Chama. Sasa ukichanganya hapo unaweza kuona jinsi gani mambo, yani unajaribu kuimagine Chama na Mayele, mambo yanavyoweza kuwa mazuri. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu mimi ni mwanamichezo, naomba pia nitumie nafasi hii kuwapongeza Simba na Yanga kwa hatua ya kufika robo fainali, kwa sababu tumesema kwamba mpira na michezo kwa ujumla ni ajira, ni biashara, ni uchumi. Na napenda pia nitumie nafasi hii kuwakumbusha tu Watanzania kwamba Simba hii ambayo imepangiwa na mabingwa watetezi wa klabu bingwa Africa ilishawahi kupangiwa na mabingwa watetezi Zamalek mwaka 2003 na ikawatoa pale pale Cairo Misri kwa mikwaji ya penalti 3-5 baada ya kuwa 3-2 baada ya kuwa hapo wametoka 1-0. Simba wameshinda kwa goli lilofungwa na Emmanuel Gabriel dakika 56, lakini walipoenda kule Simba wakafungwa moja, ikabidi waende kwenye changamoto ya mikwaju ya penalti na Simba wakawang'oa Zamalek.
Taarifa.
Kwa hiyo kama ambavyo tumepangiwa mabingwa watetezi, vile vile watu waweze kujua kwamba tumejipanga vizuri, tunaweza
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Chumi, kuna taarifa.
tukaitangaza taifa na kutangaza uchumi wa nchi yetu.
Mheshimiwa Esther Bulaya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nampa taarifa mchangiaji anatueleza historia sana, lakini tu nitake kumwambia ukizungumzia kikosi bora ni cha Yanga Africa, na nimhakikishie tarehe 10 nimhakikishie kwenye mechi tunayokutana na Simba tutawafunga, na sisi kama tunaongoza grupu Nigeria tunaenda kushinda, tunaenda kuwaonyesha, tunaenda kushinda ugenini.
Mheshimiwa Chumi, taarifa unaikubali?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea kwa muktadha ufuatao kwamba maisha ni historia. Leo yetu imetengenezwa na jana na kesho yetu itatengenezwa na leo. Kwa hiyo nakubaliana naye. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutumia nafasi hii kuipongeza sana serikali katika swala zima la mbolea na ruzuku ya mbolea. Kwa kweli serikali imetusaidia sana. Serikali ilikuwa sikivu, tulijenga hoja na kwa kweli wakatuwekea ruzuku. Hata hivyo kumekuwepo na changamoto za hapa na pale katika upatikanaji wa mbolea ile ya ruzuku. Kwa mfano, mbolea kutofika vijijini kwa wakati, lakini changamoto za stika kwamba watu wanaenda stika zinakuwa bado. Wakati mwingine wanaenda wanaambiwa kwamba stock haijasoma na kadhalika, lakini changamoto ambazo ziko manageable. Tunaamini kwamba msimu ujao tutafanya vizuri zaidi. Kwa mimi, ili tuboreshe swala zima la upatikanaji wa mbolea, nilikuwa na mambo machache ya kushauri Mheshimiwa Mwenyekiti. La kwanza, ninashauri ule usambazaji walau uende mpaka ngazi ya kata. La pili ninashauri Mheshimiwa Mwenyekiti, ujazo, ile mbolea iwe na ujazo tofauti tofauti. Wako wakulima wengine wanahitaji ujazo wa kilo 5, wengine kilo 10, wengine kilo 20. Isiwe tu mbolea ya ruzuku mifuko tu ile ya kilo 50. Pia lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba upatikanaji wake uwe mwaka mzima. Nikisoma hapa katika taarifa ya bajeti ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ukurasa wa 31, kiasi cha takribani bilioni 284 zimetengwa kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa skimu za umwagiliaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, maana yake ni kwamba sasa tunaenda kujidhatiti katika kilimo, ikiwemo sisi kule Mtula kwamba tutalima mwaka mzima.
Kwa kama tutalima mwaka mzima, maana yake kwamba nashauri mbolea ya ruzuku pia ipatikane mwaka mzima, tusisubiri tu wakati ule ambao msimu unaanza, kwa sababu tume-encourage wananchi wetu walime mwaka mzima. Kwa mfano sisi watu wa Iringa, Njombe tunalima kile kilimo cha mabondeni, kilimo cha vinyungu ni mwaka mzima. Tukimaliza saa hizi kulima hichi kilimo cha kawaida, tunarudi kilimo cha mabondeni, pamoja na kuwa tunazingatia kutunza vyanzo vya maji. Kwa hiyo ushauri wangu mbolea ipatikane mwaka mzima. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo tumetoa ruzuku kwenye mbolea, wananchi wa Mafinga nilipofanya ziara wameshauri kwamba pia wanaomba na mbegu nazo zipatikane, mbegu za ruzuku, ili kusudi vyote hivi viweze kusisimua kilimo chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine tumeelezwa hapa kuhusu usalama wa chakula, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, usalama wa chakula unaendana pia na usalama wa upatikanaji wa mbegu. Mimi nilikuwa na shauri Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu pamoja na taasisi yetu ya utafiti wa mbegu tuvishirikishe vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hususani Jeshi la Kujenga Taifa katika kufanya tafiti za mbegu, kwa sababu baadhi ya mbegu ambazo tunaletewa Mheshimiwa Mwenyekiti ni zile mbegu ambazo mwaka huu ukipanda mwakani haiwi kama zamani ambavyo tulikuwa tunatumia lile ile zao umepanda mwaka huu, mwakani ukivuna baadhi ya sehemu ya mazao unatumia kama mbegu. Kwa hiyo nilikuwa napenda kushauri hilo Mheshimiwa Mwenyekiti. La mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda, ni swala la TARURA. Kweli tunapongeza kabisa, kuna tengwa bajeti. Kama mimi hapa Mafinga mwaka 2021 tulikuwa tunapata milioni kama 900, lakini 22 23 tunapata mpaka bilioni 2.3 na tunatarajia itaenda kuongezeka. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyosema Mheshimiwa Idi, kumekuwa na shida kubwa sana na changamoto ya wakandarasi. Sisi pale Mafinga kwa mfano, kuna barabara ambayo mkandarasi alikuwa atukabidhi tarehe 4 mwezi Machi, lakini mpaka hapa ninapozungumza ameshakamatwa na TAKUKURU, ameshahojiwa na mkuu wa wilaya, ameshaitwa kwa mkuu wa mkoa, ameshaitwa mpaka kwa viongozi wa chama, nothing is going on. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nashauri wakati Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla inatenga fedha kwa ajili ya kuwaletea wananchi maendeleo, wako watu au baadhi ya wakandarasi ambao sio waaminifu, wanapewa kazi lakini hawazifanyi kwa wakati, ambao kimsingi wanakwamisha au kuchelewesha maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo ninashauri serikali tutafute namna, ikiwezekana tuwe na wakandarasi wachache, au kama hawana nguvu ya kifedha basi tuwatafutie mekanizmu za kuwapa mikopo kwa namna ambayo itawezesha wao kufanya kazi kwa wakati na kwa ufanisi, ili kusudi zile fedha na zile shughuli ambazo zimepangwa Mheshimiwa Mwenyekiti ziweze kufanyika, kwa sababu it is very embarrassing kwamba mtu kapewa kazi anatakiwa akabidhi tarehe 4 mwezi wa 3, mpaka leo napozungumza tarehe 6 mwezi wa 4 amefanya kazi 18%. Vyombo vyote vya kiserikali including Chama cha Mapinduzi kimechukua kila hatua, nothing is going on. Sijui tunafanyeje, maana sasa tunasema tusije tukawa tu taifa la kulalamika. Ndio maana nashauri tutafute namna ambayo wakandarasi wa namna hii pamoja na kuwachukulia hatua, tuone je, kuna namna gani kama taifa tunaweza kuwajengea uwezo wakandarasi wetu wanaopewa kazi za ndani, ili pesa ile tunaopitisha hapa bungeni ikafanye kazi ambayo umekusudiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hilo, naomba kuunga mkono hoja nikisisitiza na kurudia kwamba kuhusu swala la mafuta ya kula, mimi bado nasisitiza na kushauri tufanyeni kama trial, tuwape JKT miaka 2 tuwawezeshe, tuone kama hatujajitosheleza kwa mafuta ya chakula, tukaokoa fedha za kigeni hizi ambazo kila mwaka tunatuma kununua mafuta ya kula hapa nchini. Huo ndio ushauri wangu. Mungu atubariki wote, abariki Simba na Yanga na abariki Watanzania kwa ujumla.
Asante sana Mheshimiwa Chumi kwa mchango wako.